Anacheza vizuri sana. Kuna beki pale Fountain Gate, Laurent Makame anacheza vizuri sana. Ni beki mzuri, lakini kwenye tano bora Tanzania siwezi nikamweka kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa makosa kila kukicha. Ukiacha tu kuwa wapinzani wetu kwamba nitawaongelea kwa mabaya, lakini sivutii chochote kwa uchezaji wa Simba wanavyocheza, hawanivutii chochote. Ile promo waliokuwa wanampa, hey, kama ulikuwa unakuja Tanzania leo au kama ulikuja Tanzania wiki 3 zilizopita, ungeweza kusema ule Mpanzu ni MVP. Promo aliyokuwa anapewa. Na kwangu mimi sikufichi, kwa msimu huu overrated player nchi hii ni Mpanzu. Amezungumzwa kwa ukubwa, alafu kazi kiwanjani sifuri. Mpanzu amecheza mechi ya 4 kama sio ya 5. Hana pre-assist, hana assist, hana goli.
Ndugu zenu bwana wenyewe sasa hivi mtaani huko
Kabla ya hao ndugu zetu bwana, ndugu yangu, unamaliza vipi hizo taswira na picha za mechi ya Yanga bila kumuongelea magician Stephane Aziz Ki?
Hivi kwanza kabla hatuja wewe kitu gani ambacho ulikitazama cha tofauti sana kwenye mchezo wa Yanga na Al Hilal pale Nouakchott Mauritania na mchezo wenu na TP Mazembe Benjamin Mkapa? Kulikuwa na tofauti gani kwenye hizi mechi mbili?
Yanga amenipa surprise, nini wanasema wazungu wanasema surprise package. Sikutegemea watacheza soka la namna ile. Ukiacha tu hilo goli, kaangalia on targets Yanga walipata mangapi. Aziz Ki peke yake alikuwa na uwezo wa kuscore hat-trick. Kaangalie pasi zilizopigwa kwa usahihi, accurate pass. Yanga tunaongoza. Kaangalie foul wamefanya wengi kina nani. Kaangalie shoot off targets nyingi za kina nani, shoot on targets nyingi za kina nani. Mimi nadhani jana Yanga wametupa mechi nyingine ugenini ya kuvutia na tamu kama sukari. Tusubiri sasa kwa Mkapa kuona nini kitatokea. Lakini ndugu yangu Stephane Aziz Ki ni yule yule ndugu yangu. Katikati hapa amedrop, watu wamemzungumzia maneno mengi, lakini wazungu hawakukosea kusema class is permanent, form is temporary. Azizi yuko kwenye class yake ile ile. Akipoteza form hapa katikati ndio utasikia watu wanamnanga. Na hata anapopoteza form pia umuone akitoka kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. It means kuna kitu ambacho ana deliver, wengine wanashindwa kukideliver. Na mimi hakuna mchezaji kwenye kikosi cha Yanga na muhusudu kama haina ya mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Ubora wa hali ya juu, performance ya hali ya juu kwenye mechi kubwa. Ni mechi kama ya tatu sio ya nne anaamua. Amefunga kwenye mechi ya Mazembe ambayo ya kuamsha matumaini. Amefunga kwenye mechi ambayo tuliqualify kwenda group stage ya shirikisho dhidi ya Klabu Africain kule Tunisia. Amefunga jana kule Mauritania mechi ambayo Young Africans kwa tunahitaji alama. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji kiongozi na ni mchezaji ambaye anaichukua Yanga mabegani kwake na anatutafutia matokeo ya kwenda katika hatua zinazofuata. Na kwa uchezaji huu na ninavyosikia kuna timu zinamnyemelea nyemelea na jinsi tulivyokuwa naye na mkataba mkubwa, Rais Yanga ndio timu ambayo itapata mshiko mrefu kama itaamua kuuza wachezaji wake mwishoni mwa msimu. Clement umemwona anavyofanya kazi uwanjani, Wydad leo kesho wanamtaka, Stephane Aziz Ki, hata huyo Kennedy Musonda, Mazembe leo kesho wanamtaka. Kwa hiyo kwangu mimi I'm happy na mechi ya jana, wachezaji wameperform, kocha ameperform kwa kiwango chake Ramovic, japokuwa wakati anakuja wengi walikuwa wakimnanga, hamna kocha, Christmas afiki, hawezi kufundisha timu kubwa kama Yanga yenye pressure, hawezi kucheza ugenini. Lakini ndio kocha huyo ambaye kila siku anaandika namba. Amepata alama 1 dhidi ya Mazembe Lubumbashi, amepata alama 3 dhidi ya Al Hilal Omdurman wakiwa wanaongoza kundi. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya jana ilikuwa ni nzuri na Yanga walitusurprise kwa mambo makubwa sana uwanjani.
Sawa, nawazungumzia watani zenu ya Simba mtaani huko sasa hivi wao ni sherehe na ndelemo, na anamsikia ndugu yako mzee wa saluti anakwambia robo finali si ya kila timu, wao tayari wamefuzu robo finali.
Kufuzu robo finali kwenye nchi yetu ya Tanzania ya shirikisho, that's not a big deal. Kama utafika finali na kuchukua kombe na kuja nalo Tanzania, tutakupongeza kwa sababu ni achievement ambazo Yanga tumezipata misimu miwili nyuma. Tumetoka kwenye kundi, tumeenda kwenye robo, tumecheza nusu, tumecheza finali. Unfortunately tumepoteza kombe kwa idadi tu ya magoli ya ugenini kuwa mengi kwa Mwarabu kuliko ya kwetu, lakini aggregate tulikuwa tumefanana. Kwa hiyo lisikutishe hao kupiga makelele, huyo mzee wa saluti kutamba, anatambaga hadi timu ikiwa mbovu. Sasa hizo ameenda group stage ya Stanbic. Kutamba ni haki yao kwa sababu tayari timu yao imefuzu robo finali, lakini sisi kwetu Yanga mashindano kama ya shirikisho robo finali sio kipimo sahihi kwa timu za Tanzania. Kama hautaleta medali za dhahabu na kombe lenyewe, No wonders. Shirikisho tushatoa mchezaji bora, tushatoa goalkeeper bora, tushatoa mfungaji bora, tushatoa mchezaji bora wa mechi ya fainali Djigui Diarra. Hakuna wonders. Mechi ya away ya mwisho ya fainali Yanga tumeshinda kule Algeria. Kwa hiyo wao kushangilia, unajua wanasemaga dance according to the tune. Labda kwa timu yao na uwezo wao wanaona kwenda robo finali ilikuwa ni haueni, kwa hiyo wana haki ya kushangilia.
Lakini wao wanakwambia robo finali back to back.
That's not a big deal. Kama utakuwa unaenda tu robo finali hauna ile successional plan. Unajua wenzetu wazungu wanatengeneza project. Project ikiclick wanakupa ile successional plan. Simba wana kwenda robo finali 6 mpaka 7 mpaka 8, haujaenda nusu kwenye mashindano yote, both klabu bingwa na shirikisho, hauna successional plan. Kwa hiyo wao kutamba na robo finali, wacha endelee kutamba, ndio maana wanabatizwa mpaka mwaka robo, jina la mwaka robo. Yanga tumetolewa last season robo final na Mamelodi, lakini kila mwana Yanga hakuwa happy. Kwanza mazingira yenyewe ya timu ilivyotoka, tumeibiwa goli letu halali kule Loftus Versfeld South Africa. Lakini kuona mashabiki wa Yanga wana praise kama robo finali ni kitu kikubwa. Huko robo finali ya 8, robo finali 8 shehe. Zote hamna hata moja ambao ulikuwa unanusa nusu finali. Alafu unatoka unajisikia unasema umecheza robo finali nyingi. Hiyo ni dalili nyingine ya uenda wazimu, kama sio mgonjwa wa UTI. Kama timu yako haina successional plan, haupaswi kujisifia. Yule USM Alger amerudi tena juzi kwenye mfumo. Sasa hizi unaona anaitafuta robo finali, unaona kabisa anakupa improvement. FAR Rabat juzi tu ameichukua Nabi, ameitengeneza, ameipika. Sasa hizi umeona kabisa improvement. Wananunua wachezaji na wana improve. Nani? Usma wamekuja juzi kati washacheza mpaka finali na Yanga. Sasa hizi unaona tena kule wanajipapatua. ASEC pia unawaangalia wanakuwa na move from one stage to another. Lakini sasa wewe Simba ukienda kucheza Mapinduzi Cup robo finali, ukicheza klabu bingwa nayo robo finali, ukicheza shirikisho robo finali, robo finali kila siku ambayo haina nusu finali. Kwa sababu Simba kama sasa hizi ataenda nusu finali inakuwa ni ya kwanza ndani ya miaka 10. Yanga sasa hizi tukienda robo finali inakuwa ni ya pili, lakini tayari tuna mchezo wa finali kwenye kombe la shirikisho. Sasa nani mkubwa, nani giant? Kwa sababu akija mtu hapa anauliza timu ipi ya Tanzania imecheza finali ndani ya miaka hii 10? Jibu jepesi ni Yanga. Timu ipi ya Tanzania ambayo imecheza mashindano ya CAF nusu finali? Jibu jepesi ni Yanga. Wewe unaweza kuwa na robo finali hata 10, lakini Yanga ameshacheza nusu finali moja tayari anaonekana ameachieve kikubwa kuliko wewe. Kwa hiyo hao kuendelea kuimba mfululizo wa robo finali zisikutishe. Hata kama utaanzisha kombe lako la Kajenjere nini? Kajenjere Bonanza lile au Kajenjere Cup, hao watajisifia kufika robo finali. Sasa kuna timu kama Mamelodi robo finali ni wamefeli. Kuna timu kama Young Africans robo finali tumefeli. Kuna timu kama Al Ahly robo finali wamefeli. Kuna timu kama Orlando Pirates target yao kucheza finali. Sasa wewe unakuja kila siku robo finali ambazo hazijakusaidia. Nadhani ni watu ambao akili kichwani kwao imepotea kidogo.
Umemwona Elie Mpanzu,
Labda nikuibie tu siri ndugu yangu. Elie Mpanzu, wachambuzi walienda mbali wakawa wanamuita mpaka Nabii Mpanzu. Lakini
Nabii Mpanzu
sikufichi yule Mpanzu kwa aina tu ya timu ambayo haliyokuwepo. Kuna mtu kama Chasambi, kuna mtu kama Kibu Dennis, kuna mtu kama Mtale. Okay fine, Mtale amedrop, lakini yule Mpanzu ana nini cha ziada kushinda Chasambi? Chasambi jana ameingia, umeona zile hatari zilizokuwa na create.
kama Max Nzengeli
Kibu umemwona jana zile attempt ambazo alikuwa anafanya zinakula besela. Mpanzu amecheza mechi ya 4 kama sio ya 5. Hana pre-assist, hana assist, hana goli. Lakini alivyokuja Tanzania, alivyoanza kutafuta ile ICT, alivyoanza kucheza ile promo aliyokuwa anampa, hey, kama ulikuwa unakuja Tanzania leo au kama ulikuja Tanzania wiki 3 zilizopita, ungeweza kusema ule Mpanzu ni MVP. Promo aliyokuwa anapewa. Na kwangu mimi sikufichi, kwa msimu huu overrated player nchi hii ni Mpanzu. Amezungumzwa kwa ukubwa, alafu kazi kiwanjani sifuri. Na sio tu Mpanzu, Young Africans kungekuwa na mchezaji aina ya Mpanzu, promo aliyokuwa anapigiwa kubwa ya namna ile, mechi ya 3 tu wachambuzi wangeanza kumnanga. Lakini sasa hizo wachambuzi kasi wao waliokuwa wanasifia, oh Kibu basi tena, Chasambi basi tena, Mpanzu amekuja, oh sijui Ronaldo kaja, oh sijui nani amekuja. Mpanzu ni most overrated player in Tanzania. Maneno mengi uwanjani sifuri. Njoo tupe namba, Chasambi anakupa namba, Kibu anakupa, Kibu anaweza asikupe namba, Lakini unaona ile level ya upambanaji wake.
kwamba
Sasa mchezaji ni mechi ya 7 ya 8, kila siku unatolewa dakika ya 63, hatari umefanya moja. Kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida ambaye amepewa promo kubwa. Yaani in short, yule mchezaji ambao Yanga tulimsajili akakaa miezi 6, nani anaitwa? Chico Ushindi wa Kubanza ni bora kuliko Elie Mpanzu.
Kwamba
Wa Kubanza Chico ni bora kuliko Mpanzu. Tena sio tu ni bora, ni bora by far. Mpanzu ni mchezaji ambaye anapewa mileage kubwa. Washamuita mpaka Father Christmas.
Mpanzu
Mpanzu kuna siku nimesikia msemaji wao anamuita Father Christmas. Mchezaji amepewa promo ya kila aina, lakini uwanjani matendo ni sifuri. Mchezaji wa kawaida ambaye anapewa mileage kubwa na promo kubwa. Na hata kuingia kwake kwenye kikosi cha Simba ni Fadlu tu anawaonea aibu mabosi wa Simba walivyokuwa wanapambana kutafuta ile ICT ili mchezaji acheze. Lakini ni mchezaji ambaye kelele nyingi uwanjani, matendo sifuri.
Kwamba Chasambi anacheza kama role model wake Max Nzengeli.
Na Chasambi hakukosea kusema role model wake ni Max Nzengeli, kwa sababu kwenye timu yake kuna mtu kama huyo Mpamvu, kuna mtu sijui kama Mutambe, kuna mtu kama Kibo. Sasa anamchagua nani kama role model? Role model pekee yuko Young Africans, Max Nzengeli. Max anavyocheza kijana ana enjoy football. Sasa kwa mfano mechi tu ya jana alivyokuwa anacheza Mpanzu na alivyoingia yule Chasambi, nani mchezaji ulikuwa unaona kabisa timu imetoka kwenye uhai? Obvious Chasambi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida ambaye amepewa promo kubwa.
Ukiambiwa utaje magolikipa, ukiambiwa utaje mabeki wa kati watano wanaocheza kwenye ligi ya Tanzania, huwezi kumweka Che Fondoh Malone?
Che Malone nasikia sasa hizi wamembatiza jina, anaitwa Chemagwaya. Ni beki mzuri lakini confidence imekuwa kubwa, over confidence. Beki anaenda kufanya marking kama hataki. Beki anapiga mipira kumbe anapiga assist. Unaweza kuona anampasia mchezaji mwenzie kumbe anapiga assist. Ni mchezaji mzuri lakini hivi karibuni amekuwa na mwendelezo wa makosa. Sitaki kushawishika kusema kwamba ni mchezaji mbovu. Ni mchezaji mzuri lakini hajawa kwenye utimamu wake kwenye mechi 4 mpaka 5 za mwisho. Na akiendelea kucheza hivi, Almanusura dabi ya Kariakoo ikafika bado hajajipata. Yale yale ya Clement Mzize aliyokuwa anamfanya kama chapati. Mkumbuka kwenye dabi ya 5-1 alikuwa kila akiwekwa hivi amelala, akirudi hivi amelala. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye mabeki watano sasa hizi Tanzania siwezi nikamweka Che Malone. Umeniuliza swali lako kwa sababu nimezingatia current performance. Kuna mabeki wanauwash. Kuna beki kama Dickson Job cheza vizuri jana ameassist. Kuna beki kama Ibrahim Bacca anacheza vizuri vibaya mno. Kuna beki kama Hamza Abdulrazak anacheza vizuri sana. Kuna beki kama Fuentes Mendoza anacheza vizuri sana. Kuna beki kama Ever Meza anacheza vizuri sana. Kuna beki Singida Black Stars anaitwa Trabi anacheza vizuri sana. Kuna beki pale Fountain Gate Laurent Makame anacheza vizuri sana. Ni beki mzuri lakini kwenye tano bora Tanzania siwezi nikamweka kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa makosa kila kukicha. Na ili uwe beki bora lazima utuonyeshe uwanjani kuanzia marking unazofanya, tackling unavyofanya, unavyotengeneza partnership. Kwa sababu unaweza ukawa sio bora lakini tengeneza partnership. Malone akicheza na Hamza makosa yale yale. Malone akicheza na Karabushe Mwa makosa yale yale. Sasa unashindwa kuelewa ni yeye mwenyewe mbovu anashindwa kutengeneza partnership au mbaya zaidi ni mchezaji wa kimataifa. Makosa yale angekuwa anafanya Hamza ungesikia kelele. Makosa yale angekuwa anafanya labda mtu kama Dickson Job ungesikia kelele au Ibrahim Bacca. Lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye amepanda ndege kuja kucheza mpira Tanzania, utasikia wengi wakikuwa wamekausha, lakini ana makosa mengi mengi mengi. Pengine anatakiwa kuitwa mara tatu na mzee wangu yule nani yule alikuwa anaitwa, alimuita Kamara mara tatu mfululizo.
Crescentus Magori.
Magoli yana haki sasa hizi ya kumuita Chifondo Malone mara tatu mpaka mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo Laurent Makame na Che Fondoh Malone kwa sasa unaonekana naye.
Siondoki na hata mmoja kwa sababu wote ni mabeki wa hovyo, wana overconfidence, matukio ambayo ya kupiga mipira ya mbele wanapiga mipira ya back pass. Mabeki wa kawaida, lakini bado siwezi kumdisrespect Malone kwa kusema level yake ni sawa na Laurent Makame. Laurent Makame bado hajafika hizo level za Che Malone. Anaweza kweli akawa anapitia form mbaya, lakini class yake ni kubwa kuliko ya Laurent Makame.
Jinsi wanakuvutia mnyama anapocheza, ukimtazama mpira wake na vilabu vingine ambavyo vipo robo finali shirikisho.
Binafsi sivutiwi, ukiacha tu kuwa wapinzani wetu kwamba nitawaongelea kwa mabaya, lakini sivutiwi chochote kwa uchezaji wa Simba wanavyocheza, hawanivutii chochote. Na kama wangekuwa kwenye kundi A la CAF Champions League wangemaliza wakiwa wanadaiwa magoli mengi na alama 0. Yaani kwenye kundi lile namba A wanamfunga nani?
Young Africans ndo mechi ya 4 mfululizo hajanifunga. El Hilal anamfunga kwa moto ule. Haya, Mazembe tokea imeumbwa lini Simba ameifunga Mazembe? Kwa hiyo angekuwa kwenye kundi A klabu bingwa, angeaga mashindano mapema vibaya mno. Kwa sababu unajua shirikisho wanavyocheza ndugu yangu ni tofauti kabisa na klabu bingwa. Ushapata jibu tu jana kwenye mechi ya saa 1 na mechi ya saa 4. Kwa hiyo aina yao ya uchezaji wana bahati sana kwenda robo finali kwa sababu style of play hairidhishi kabisa wa kucheza robo finali. Na ndio maana hawa wamekuwa wakiishia robo finali kwa sababu kila karata wanaoicheza huko kwenye group stage wanajifanya wamepata pointi 10 za nyumbani, sijui 9 za nyumbani, moja ya away. Wakifika kule kwenye knockout stage ya kuangalia magoli wanaishia robo finali. Na hiyo ndio jibu tosha kwa nini Simba wamekuwa wakicheza robo finali huu ni mwaka wa 10 na hawaendi nusu, kwa sababu wanafanya janja janja kwenye makundi kwa Mkapa, lakini kwenye mambo ya aggregate hawawezi kabisa, na wataendelea kuishia robo finali kama hawatatengeneza timu yao. Wana kocha mzuri, wana baadhi ya wachezaji wazuri, lakini kiukamilifu bado hawajakamilika.